Mambo vipi boss?
Safi, unakuaje kamanda?
Kwema.
Fresh.
Bana, timu yako imefanikiwa kushinda kwa mabao 3-0 dhidi ya Biashara United. Unazungumziaje mchezo?
Mimi ninavyojua katika kamati ikifanyika kuna sherehe inayofanyika. Yaani utapikwa wali, biriani, nyama, makorokoro mengi, au sio? Baada ya pale ni ushindi tu. Sijui umeelewa. Kwa performance ya Simba nimefurahia alivyocheza. Yaani nimecheza vizuri. Yaani katika mtu ambaye kanifurahisha ni mzee Nyoni. Sijui umeelewa.
Kwa nini kakufurahisha?
Jamani mtu mzima ujue. Sijui umeelewa. Yaani age yake anapoelekea kama vile Abramovich. Sijui umeelewa. Yaani age yake anapoelekea kama Abramovich, yaani ni umri mkubwa, umeelewa? Lakini sasa jinsi anavyocheza, yaani ananifurahisha, anacheza kiutu uzima. Sijui umeelewa? Pasi za mwisho nini, anatulia, hana pressure na game, anatuliza pressure ya timu. Sijui umeelewa? Yaani sema kweli kanifurahisha.
Duru la pili kwa kawaida linakuwa ni gumu sana, lakini inaonekana Simba ina gain momentum kadi inavyozidi, wanavyocheza mechi za FA za shirikisho kidogo wanakuwa wanafanya vizuri zaidi, hata mechi za ligi kwa maana ya kufunga goli nyingi zaidi, yani 7 walifunga, wamefunga 3.
Ujue nitakwambia kitu, ujue kwenye timu kuna roho ya timu.
Imekaaje?
Chama alikuwa na muhimu sana kwenye timu yetu. Sijui umeelewa? Ndio maana kuondoka kwa Chama, yani timu ilikuwa kidogo kama yani zile pasi za mwisho tulikuwa tuzione. Sijui umeelewa? Hata ukiangalia kwa timu kama Arsenal, yani alivyokuwa amekosa Mesut Ozil, ilikuwa timu ina struggle sana. Kwa hiyo ndio kama vile Chama. Kwa hiyo Chama kurejea kwenye timu, unaona timu inayocheza yani inatulia, anapitisha pasi za mwisho. Yani ukikosa anakupa tena, ukikosa anakupa tena. Mwisho
Kwa hiyo Chama ni kama Ozil vile unaweza kumfananisha.
Chama kama Ozil, yani jinsi anavyocheza, yani anatulia na mpira, sijui umeelewa? Hana pressure. Yani timu yote iko na pressure, yeye anaituliza game inakuwa inatulivu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna wakati kama anaamua maamuzi, bana jamani tu press, tucheze. Sasa hivi hapa ni muda wa kushinda, sasa hivi ni muda wa kuwafurahisha mashabiki.
Kwa lugha nyingine yeye ndo anaiendesha Simba kwa maana anaimonitor yani kwenye mitambo.
Yeye ndio anaendesha Simba. Ndio maana kama mimi kwa ushauri wangu naona kama viongozi wa Simba inabidi hili tatizo waliangalie sana. Sijui umeelewa?
Umshauri uongee na Chama mwenyewe, maana hiyo ni nani ya mpira ni.
Sasa hiyo Chama si kipaji chake ambacho kazaliwa. Kwa hiyo tunazungumzia kama vile Simba, mshanifahamu. Simba ni timu. Kwa hiyo wachezaji wapo wazuri. Ukiangalia performance ya Bwalya na Chama tofauti. Bwalya ni namba 8 ambaye anachezesha timu, lakini hana pasi za mwisho. Lakini Chama anatoa pasi za mwisho na anachezesha timu. Sio umeelewa? Kwa hiyo kama timu ilikuwa imestruggle, imekosa magoli, yeye anaamua maamuzi yake ya mwisho. Sio umeelewa? Ile ndio Simba kama Ulaya mjomba. Sio umeelewa? Unajua tuna kocha wa Madrid yule. Ni mpira anapiga flash, yani mpira wake unatulia sana.
Kwani wengine wanacheza mpira gani? Wengine wanacheza mpira gani?
Unajua ukiangalia butua butua kama jamaa anavyosema hapa, butua butua. Yaani ile kama unajua umeshacheza ile Uswahilini ile ligi ya mbuzi. Ndio kama vile sodo ile, masodo yani wachezaji wengine hawajui hata nafasi zao za kucheza, uongo.
Sodo.
Lakini sisi Simba mpira yetu tunacheza vizuri. Yaani kama Spain vile au vipi? Yaani papa kabumbu imetulia, mpira safi. Kwa hapa kimataifa hao jamaa watakuja hapa. Yaani hapa haga hatoki mtu.
Shughuli wanayo.
Mimi nakuhakikishia, yani kwa Simba hii, kwa sisi tunavyojua kwa rekodi ya Tanzania. Yaani kwa sisi Simba sio Yanga lakini, umeelewa? Kwa hata aje Barcelona hapa hivyo haga achomoki mtu. Mama yangu mzazi. Yaani kila mtu ashinde kwake.
Shukrani sana.
One love bro.
Shukrani sana.